Ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Ni uzinduzi rasmi wa mpango kazi wa kuongoa shoroba za wanyamapori katika ardhi ya Tanzania. Lakini hapa kinachogomba ni nini? Kwa nini shoroba hizi? Kwa nini saa hizi? Huyu hapa ni mkurugenzi wa wanyamapori katika ardhi ya Tanzania, Dr. Maurus Msuha.
Katika kipindi cha masika, takriban asilimia 75 ya wanyamapori katika hifadhi ya Tarangire hupatikana katika shoroba ya Simanjiro inayounganisha hifadhi hii na hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Ukiziba shoroba hizi utasababisha wanyama kuto kupita, na wanyama watakaposhindwa kupita maana yake ni kwamba watatawanyika katika maeneo ya vijiji.
Kutokana na umuhimu na unyeti wa maeneo haya kwa maana ya mapito ya wanyamapori ari maarufu shoroba, na uzinduzi wa mpango kazi wa kuhakikisha sasa maeneo haya yote yanabainishwa kama njia maalum za wanyamapori, waziri mwenye dhamana Balozi Dr. Pindi Chana naye anafika hapa. Lake kubwa ni kuweka msisitizo kwa wanasiasa, viongozi na wadau wote katika sekta ya uhifadhi kuhakikisha maeneo haya yanahifadhiwa kama mapito ya wanyamapori.
Maeneo ya hifadhi na mifumo ikolojia ya wanyamapori yanaunganishwa na shoroba ambazo huruhusu wanyamapori kuhama kutoka hifadhi moja kwenda nyingine kwa malengo mbalimbali, ikiwemo kutafuta chakula na kujihami. Haya yote ni maeneo ambayo ni muhimu kuyalinda na kuyaendeleza.
Upande mwingine wa shilingi ni upande wa wanasiasa, nao mtizamo wao katika uzinduzi wa mpango kazi huu ni upi?
Mimi siamini sana katika wanasiasa kuhusu eneo la uhifadhi. Tunaweza tukashiriki, lakini mchango wetu mara nyingi unakuwa na mgongano wa kimaslahi, haswa pale ambapo eneo letu ambalo tunaweza tukalifanya vizuri ni sensitization na kuamplify, lakini inapotokea mahali wananchi wamevamia eneo kuwatoa, hapo utakuta lazima mwanasiasa mtagombana. Kwa hiyo ni lazima tukatumia intervention hii ya viongozi wa kimila lakini na viongozi wa kidini. Mimi hili nalizungumza kwa utafiti ambao nimefanya katika eneo ambalo ninatoka.
Hili linawezekana likawa ni jambo kubwa zaidi la tatu kufanyika na likafanikisha jambo kubwa, nikiwa mimi mwenyekiti, wewe waziri, naibu katibu mkuu na viongozi wote mliopo, jambo hili la kwenda kuziokoa hizi shoroba. Mara kadhaa katika kamati tulikuwa tukizungumzia jambo hili, tunaona maeneo mengi yamevamiwa mpaka serikali inachukua maeneo ambayo ni mapito ya wanyama, wanajenga majengo. Mwisho wa siku wanyama wale wanakwenda kutafuta machimbo mengine. Wakienda huko wakakuta mazao wanayoyapenda, wanasahau njia ya awali, wanaendelea kufata kuingilia maeneo mengine, machimbo mengine ya malisho. Sasa kwa kufungua hizi njia nadhani itasaidia sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.